Sisi ummati Muhammad, Mola wetu ni mmoja, kitabu chetu ni kimoja, mtume wetu ni mmoja, kibla chetu ni kimoja. Falima tafarruq? Kwa nini tukutofautiana? Kwa nini kukatana? Kwa nini kupigana vita? Ikiwa sisi kila kitu chetu ni kimoja, kwa nini hatushikani tukawa kitu kimoja tukapendana? Kwa nini tukampa sheitani nafasi ya kutufarikanisha? Hakuna kitu anachokipenda sheitani kama kugawanya watu na kuona damu zinamwagika. Hili ndio jambo kubwa analolipenda sheitani, pamoja na mawakili wake katika huu ulimwengu. Bila shaka ana mawakili ambao kwamba wanaotumia katika huu ulimwengu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala msifarikiane. Kwa nini? Kwa sababu kushikamana ndio nguvu na kufarikiana ni udhaifu. Na anasema Mwenyezi Mungu katika aya nyingine, wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, wala msitengane wala msikatane, fatafshalu, mukafeli. Yani sababu kubwa ya kufeli ni watu kutengana na kutokuwa wamoja. Fatadhhaba rihukum, ikapotea nguvu yenu. Nguvu leo umma umekuwa dhaifu, hauna nguvu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu tumegawanywa. Imetumika ile kanuni inayoitwa farrik tasud, divide and rule. Tumegawanywa, tumekuwa kaumiyat, kila mmoja analingania badili, kila mmoja alinganie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imekuwa kila mmoja analingania kwa shekhe lake, kila mmoja analingania kwa madhehebu yake, kila mmoja analingania kwa chama chake, kila mmoja anavutia upande wake. Sikwambii usifuate upande wa madhehebu yako, sikwambii usifuate kabila lako, sikwambii usifuate upande wote unaoelekea, lakini isiwe ni sababu ya kuvunja umoja ambao kwamba unatukusanya sote, isiwe ni sababu ya kukata mwavuli ambao kwamba sote tunajumuika chini yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akihusia sana masahaba zake akiwaambia, la tahasadu wala tanajashu wala tajassasu wakunu ibadallahi ikhwana, msifanye tajasus, msiwe ni majasusi kwa wenzenu. Yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallama, mambo ambayo kwamba yanapelekea kuvunja umoja ameyakataza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akamaliza kwa kusema wakunu ibadallahi ikhwana, muwe ni ndugu wenye kupendana, muwe ni waja wa Mwenyezi Mungu ambao kwamba mtashikana, muwe ni wamoja. Hivi ndivyo inavyotakikana. Tusiwe kama yule ng'ombe mwekundu ambaye kwamba amejilaumu mwisho. Wanasema kuna ng'ombe watatu, mmoja ni mwekundu na mwingine ni mweupe na mwingine ni mweusi. Walikuwa wanaishi katika sehemu, akaja simba akamwendea ng'ombe mwekundu akamwambia, huyu ng'ombe mweupe rangi yake inaonekana kwa mbali na huyu ni hatari kwetu. Huyu wakimuona maadui kwa mbali watakuja watatuvamia hapa watumalize. Muonaje munipe ruhusa mimi nimle huyu ng'ombe mweupe ili hatari tuepukie? Wakakubali, wakatoa ruhusa, ng'ombe mweusi na ng'ombe mwekundu, wakasema mle. Simba akamla. Baada ya muda anamfuata mwekundu, anamwambia na huyu mweusi naye hatari yake si ndogo pia, hapa maadui watakuja kutuvamia, rangi yake onekana kwa mbali, huyu pia nipe ruhusa mimi nimle huyu. Akamwambia mle ili tuepuke shari na tuepuke mabalaa. Akabakia ng'ombe mmoja peke yake mwekundu. Siku hiyo simba ana njaa, anakuja anamwelekea ng'ombe mwekundu. Ng'ombe mwekundu akajua naliwa tu leo, hakuna lingine. Basi akasema ukiltu yawma ukila ath-thawru al-abyad, asema mimi nishaliwa kutoka siku ile aloliwa ng'ombe mweupe. Nilimtoa mwenyewe kwa mkono wangu, kumbe nilikuwa najitoa mwenyewe mwangu, najitoa mwenyewe chambo kama wanavyosema wenyewe, nimejimaliza kutoka siku ile. Kwa hivyo hatutaki tufikie daraja hiyo, tuseme ukiltu yawma ukila ath-thawru al-abyad, nimeliwa mimi siku aloliwa ng'ombe mweupe. Tusifike hivyo tukagawanya wenzetu, tukatofautiana, tukawa hatuna kilma kimoja. Tushikane. Al-Muhallab, moja katika wazee waliokuwa na hikma, aliwaita watoto wake safari moja, akakusanya mishale mingi kwa pamoja hivi, alafu akamwambia yule mtoto mkubwa kabisa, akamwambia hebu ivunje. Akashindwa, na mkubwa ndo mwenye nguvu, kila mmoja akipewa anashindwa kuivunja ile mishale. Akatoa mmoja peke yake, akampa yule mdogo kabisa ambaye kwamba hana nguvu, akamwambia vunja mshale. Akiuvunja umevunjika. Akawapa somo adhimu sana, akawaambia ta'ba rimahu idha ijtama'na takassura fa idha iftarakna takassarat ahada. Asema hii mishale ikikusanyika inakataa kabisa kuvunjika, haikubali kabisa, lakini ukishatoa mmoja mmoja Kila mmoja unavunjika kwa wepesi. Kwa hivyo tutakapokuwa kitu kimoja, tutakapokuwa na wahda, tukashikana, hakuna yeyote ambaye kwamba atasubutu kukaribia na adui wetu, sawa ni Ibilisi ama ni mawakili wake katika huu ulimwengu. Wanatafuta kila njia ya kutugawanya sisi, wanatafuta kila njia ya kutudhoofisha, na wanajua udhaifu wetu uko katika kutugawanya. Tusiwape nafasi.